Nashukuru. Kwa jina naitwa Nyakaho Mturi Mahemba. Mimi ni afisa mtendaji mkuu wa Mfuko wa Utamaduni na Sanaa Tanzania. Mfuko huu serikali imeuanzisha kama jitihada za makusudi kwa ajili ya kuanzisha, kuendeleza na kukuza sekta ya utamaduni na sanaa nchini Tanzania. Kwa jukumu nyingine la mfuko huu ni kwa ajili ya kukuza viwango vya ubora vya mfuko huu ili kusudi uweze kuwawezesha wadau wetu waweze kuzalisha kazi bora ambao zitakidhi mahitaji ya soko la ndani na mahitaji ya soko la nje. Mfuko huu una huduma kuu tatu. Huduma ya kwanza ni huduma ya mikopo, ya pili ni mafunzo, alafu ya tatu ni huduma ya ruzuku. Na katika upande wa mikopo, mikopo iko ya aina tatu. Kuna mikopo ya kutendea kazi na kuna mikopo ya uendeshaji na kuna mikopo ya kujikimu. Na kiwango cha mikopo katika mfuko wetu huu ni shilingi 200,000 mpaka shilingi milioni 100. Na riba ya mfuko wetu huu ni 4% kwa muda wa miaka 2. Kwa hiyo mfuko huu unahudumia sekta zote za utamaduni na sanaa kama vile filamu, muziki, waandishi wa lugha za Kiswahili na pamoja na sekta nyingine za utamaduni na urithi wa ukombozi. Kwa hiyo wadau wa mfuko huu ni mtu mmoja mmoja, vikundi pamoja na makampuni. Kwa hiyo mfuko huu umeanzishwa na serikali kama njia mojawapo ya kuwakwamua wasanii ili kusudi basi waweze kupata mitaji ya kuzalisha kazi bora zinazokidhi viwango vya masoko ya ndani pamoja na masoko ya nje. Kwa hiyo wito wetu sisi kama mfuko ni kuwaomba wasanii wachangamkie fursa hii adhimu ya serikali ambayo itakayowasaidia wao waweze kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo tunaomba wadau wetu mtembelee katika tovuti yetu, mtembelee katika social media accounts zetu, mtembelee katika ofisi yetu kwa ajili ya kuchukua fomu, kujaza ili kusudi muweze kuwezeshwa. Kwa hiyo ili kusudi mtu aweze kufanikiwa kupata mkopo ni kwamba anatakiwa kwanza afanye kazi ya utamaduni na sanaa. Na vile vile pia mtu huyu anatakiwa awe chini ya chama au umoja wowote ambao unaohudumia utamaduni pamoja na sanaa. Kwa tunaomba wadau wetu watakapowezeshwa watumie mikopo kulingana na madhumuni ambao walioyaombea, na vile vile pia mikopo hii irejeshwe kwa wakati. Kwa kuwa mfuko wetu huu ni mzunguko. Kwa ukipata mkopo tumia kulingana na malengo uliyokusudia na urudishe kwa wakati ili kusudi basi wengine nao pia waweze kunufaika. Kwa hiyo vijana ambao mko katika nchi yetu ya Tanzania bara, hii ni fursa adhimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan amewaheshimisha kwa kuletea fursa hii ya kuwakwamua kiuchumi. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya fursa hii ya kuianzisha na kuiendeleza na kuikuza sekta hii ya utamaduni pamoja na sanaa. Asanteni sana.
Mimi naitwa Jacob Steven, lakini wengi wananiita JB, na juzi juzi nimepata nickname mpya, naitwa Big Boy. Mimi ni mtayarishaji na mwigizaji wa filamu za nchini na nimekuwa kwenye tasnia kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 20, na hivi miezi michache iliyopita nimebahatika kupata mkopo kupitia mfuko wa utamaduni, na mkopo huo umenisaidia sana kwa sababu umeniongezea namna nyingine ya kupata kipato. Nimekuwa kwa muda mrefu sana nikipata pesa zangu kupitia filamu kwa kuziuza na kupitia series pia kwa kuziuza, lakini nilikuwa napenda sana kutafuta njia nyingine ya YouTube ambapo nitaweza kuzalisha na kuuza vitu vyangu huko. Kwa mkopo mimi niliutumia kule na tayari nimeshaanza kuproduce na tayari nimeshaanza kurudisha, na nimeongea na wakubwa hapa, karibu nitamaliza ili niweze kuchukua zaidi. Na waasa wasanii wenzangu kwamba ni kweli mikopo inatolewa na inanufaika, ukiitumia kwa namna sahihi itakusaidia sana. Asante sana.
Kwa majina naitwa Salim Ahmed na jina langu la sanaa au jina la kazi natumia Gabo Zigamba. Nichukue fursa hii adhimu kabisa kusema kwa kinywa kipana, asante Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu kwa hili jicho ambalo umelitizama kwenye upande wetu sisi wasanii. Of course tulikuwa tunafanya na tulikuwa tunajitafuta, Lakini kwenye kufanya ili uweze kuboresha panahitaji kuwezeshwa. Ndio maana hata wafanyabiashara huwa wanakopa baadhi za sehemu ili waweze kwenda mbali kidogo kwenye dhamira ambazo wameziweka na kuzikusudia. Sasa ili sisi tuweze kufanya kitu ambacho tunakifanya katika ubora, tulikuwa tunahitaji hili jambo kwa muda mrefu sana, lakini kwa bahati iliyokuwa nzuri, mimi ni mmoja kati ya wanufaika walioipata hii fedha katika mfuko huu. Nimepata fedha. Kuna utofauti mkubwa sana wa zama kabla sijapata na baada ya kuwa sasa nimepata, utofauti upo mkubwa. Hii hapa haihitaji sana shule nyingi sana. Hata kama mtu aliyokuwa nacho na asiokuwa nacho, watu hawawezi kuwa sawa, yani hawawezi kulingana. Sasa kuna elimu ya kutosha sana hasa kwa watu ambao wanahitaji kupata hizi fedha, kwa sababu hizi fedha of course zinagawiwa katika sehemu kama tatu. Yani kwenye kukopesha, unaweza kumkopesha mtu kama vitu, lakini ukamkopesha mtu kutokana na wazo lake anataka kulifanya na vitu kama. Sasa mimi nilikopeshwa pesa kama kwenye wazo ambalo nimewasilisha wazo ili niweze kuendelea au nifanye kitu bora zaidi, nahitaji kiasi hichi ili niweze kufikia pale. Na namshukuru Mungu nilipata na nimefanya kitu kizuri pia, lakini hichi kitu muda si mrefu nitapeleka kwa walaji, kwa sababu kipo katika mchakato, kwa sababu mambo ya filamu hayawi leo kwa kesho tu yakawa yamekuwa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hichi kitu inawezekana nikakizindua mwezi wa 9, lakini nitoe shukrani zangu za dhati katika hao watu waliowasilisha maombi yao na wakawa wamepata. Mimi ni mmoja kati ya hao watu ambao wamepata. Yes. Lakini ipo elimu ya kutosha sana kwa namna ya matumizi ya pesa katika wanufaika, namna kuweza kupata na namna kuweza kutumia baada ya kupata. Lakini pia ili watu waendelee kupata lazima unahitaji wewe urejeshe ili watu wengine waendelee kupata. Yes. Kwa hiyo pia na hii nitumie kama fursa adhimu kuwaita wenzangu wale ambao tumenufaika kuweza kurejesha ili mradi kesho uweze kukopa tena, au mwingine ambaye alikuwa hajapata aweze kupata. Kongole sana watu wa mfuke, kongole sana watu wa mfuko. Lakini pia pongezi za dhati nizirudishe kwako Mama Samia Hassan Suluhu. Mungu akubariki. Watoto wa mtaani tunasema hauna baya mama. Hongera.
Mimi jina langu ni Elia David Mjata, ni rais mstaafu wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Mimi ni mnufaika namba 1 wa mikopo kutoka mfuko wa utamaduni kama na sanaa Tanzania kama ambavyo najieleza hapa nyuma. Nimenufaika na mkopo huu kwa sababu nilikuwa na kazi nataka kufanya, nikapeleka andiko langu kwenye ofisi za mfuko, wakalipitia, wakaona ninastahili kupata, nikatimiza vigezo vyote. Manake lazima ndugu zangu wasanii, watu wa filamu tuelewe, kuomba ni jambo moja, lakini kutimiza vigezo ni jambo lingine. Kwa hiyo ni lazima utimize vigezo kama ambavyo mimi nimetimiza vigezo. Sasa nimefanya project, nimekamilisha, na leo niko hapa Dodoma kuhakikisha kufanya uzinduzi wa filamu hiyo ambao leo hii mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Azzan Zungu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa sekta ya filamu, huu mfuko ni wa kwetu, huu mfuko upo kwa ajili yetu. Kuna wengine kwa sababu of course wasanii ni wengi mbalimbali na wote tunategemea mfuko huu, na mfuko huu ni serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo aliona ni muhimu kutuwezesha wasanii kwa ajili ya kuweza kuendeleza vipaji vyetu. Kwa hiyo mfuko huu ni wa kwetu, tujiandae. Wale ambao wanaona hawajaleta maombi yao, walete maombi yao. Mfuko wanafanya kazi vizuri, hawapendelei mtu, we ni nani, sijui we ni nani. Kama umetimiza vigezo utapata, na hizi fedha zinatoka kwa awamu, kwa sababu kumekuwa na malalamiko, wadau mbalimbali wanasema kwamba hawajapata. Ni kweli inawezekana umeomba hujapata, lakini sio kwamba hufai, kwa sababu uzuri ni kwamba wenzetu hawa wa mfuko kama hujatimiza vigezo wanakuita fulani, kuna document fulani hujaikamilisha. Ukikamilisha wanakuweka kwenye utaratibu. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri na kuvuta subira. Watu wanapata fedha, watu wanaingiza kwenye miradi, watu wanafanya kazi. Mwisho kabisa, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa, kwa sababu tumeona anatekeleza.
Miradi yote ambayo iliachwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 akasema kazi iendelee, na hili la mikopo imeendelea, na sisi tumepata fedha nyingi na tumeambiwa fedha nyingine zinakuja. Shime wana tasnia ya filamu, tutulie, tuandike maandiko vizuri, tulete kwenye mfuko wa utamaduni. Hawa watu ni watu wema, wanakaa wanatusikiliza, wanatushauri. Watu tumekuwa tukifika pale na milango iko wazi. Wakati mwingine wanatupigia simu, wanatutumia message, jumbe mbalimbali, unaona, kwa ajili ya kuhakikisha sisi tunakuja na tunahudumiwa. Kingine, ndugu zetu ambao tumepokea sisi wanufaika wa hii mikopo, tuhakikishe tunakuwa waaminifu kurudisha hii mikopo. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu kwa ajili ya ndugu zetu ambao wengine hawajapata waweze kupata. Na sisi ambao ni wanufaika, haiwi mara ya mwisho kwamba ukikopa sio kwamba ukiwa na project nyingine hawezi kupewa. Unapewa vizuri kabisa na unaendeleza maisha yako. Nia ya serikali hii ni kuhakikisha wasanii wote nchini wananufaika. Asanteni sana.
Habari Tanzania, habari East Africa. Naitwa Steven Charles Almasi, maarufu kama Dr. Almasi, kupitia tasnia ya filamu Tanzania. Niko hapa bungeni leo kwa ajili ya kupremia movie yetu kabambe kabisa kuwahi kutokea katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, movie inayokwenda kwa jina la The Green Tanzanite, ambapo nimecheza kama Detective Mabula. Movie hii itakwenda kuzinduliwa katika ukumbi katika jengo la Kambarage Tower, ukumbi wa Mysterious Cinemax, ambapo waheshimiwa wabunge na wadau wengine wa sinema katika mkoa wa Dodoma watakwenda kushiriki. Sio tukio la kukosa kwa sababu sio matukio ambayo yanajitokeza mara kwa mara. Lakini pia nitumie fursa hii kupongeza sana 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 mfuko wa utamaduni na sanaa, ambapo mama kwa maana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweka bilioni 2 kuhakikisha kwamba wasanii tunakopa fedha bila masharti yoyote, bila riba, tuweze kufanya kazi zenye quality ambazo zinakwenda ku meet international condition, tuweze kushindanisha kazi zetu na kazi za kimataifa. Kwa kweli napongeza sana jitihada hizi za rais wetu wa awamu ya 6 pamoja na taasisi zote, lakini bila kusahau wizara, Mheshimiwa Waziri Dr. Pindi Chana, makamu wake Mwana FA au Hamisi Mwinjuma. Tunawapongeza sana na Mungu aendelee kuwaweka kwa sababu mmetukumbuka wasanii ambao tumepuuzwa kwa miaka mingi. Na kwa bahati nzuri Tanzania ni nchi ambayo ina wasanii ambao ni very talented. Tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa tunavyowezeshwa na serikali kama hivi, ili tuweze kufanya movie au cinema zenye budget kubwa ili kuweza kukutana na quality za kimataifa. Kwa hivyo nashukuru sana. Kumekuwa na hakuna ucheleweshaji, mikopo inatolewa vizuri kabisa, mradi tu umeandika mswada wako ambao hauna masharti, hauna mapungufu yoyote. Na kama ukikosea, bodi ya mfuko wanakuita, wanakuambia hapo umekosea, rekebisha. Lakini kizuri zaidi ni mikopo endelevu ambayo itaendelea kuwepo kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba wasanii, maproducer, waigizaji na watu wengine wote wananufaika na keki hii ya taifa ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea. Lakini kitu kingine, kwa kweli nitoe pongezi za dhati kabisa kwa wizara. Kwa mara ya kwanza katika nchi yenye umri wa miaka 61 tunapewa tuzo sasa hivi. Maana ya tuzo ni nini? Kutambua watu wanaofanya kazi zilizo bora. Kwa hiyo hili jambo halijawahi kutokea katika umri wa miaka 61 wa uhuru wa Tanzania. Lakini kama haitoshi, mikopo hatujawahi kupata mikopo, lakini mama ameigeukia tasnia ambayo imepuuzwa kwa muda mrefu, na sasa tunapata mikopo tuweze kutengeneza kazi ambazo zitakwenda ku meet international qualities. Kwa hiyo tunashukuru sana mama, popote ulipo, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli unastahili kuendelea kutuongoza kwa miaka mingine 10 ijayo, na inshallah Mwenyezi Mungu atakubariki katika uchaguzi mkuu unaokuja. Asanteni na asanteni kwa kunisikiliza. I'm out. Thank you.
Kwa majina naitwa ndugu Jonathan Bitababaje, ni meneja wa bidhaa na huduma kutoka Benki ya Taifa ya Biashara NBC, makao makuu Dar es Salaam. Tuko hapa Dodoma tukishirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia mfuko wa kuwasapoti wasanii na watu wa sanaa na utamaduni katika kuweza kuwasapoti katika shughuli zao wanazozifanya za biashara na uwekezaji katika mambo mazima ya biashara. Sisi kama Benki ya Taifa ya Biashara ni benki ambayo ipo nchini na ni benki ambayo inafanya kazi nyingi ikisapoti wafanyabiashara kwenye sekta tofauti tofauti, lakini pamoja na kusapoti sekta tofauti tofauti tunaingia pia kusapoti watu wanaodili na sanaa, utamaduni na michezo Kwa sababu hii ni sekta ambayo serikali pia imeiona na imeamua kuingiza nguvu kule kwa kusupport hii sekta. Na sisi kama benki tunaishukuru serikali kwa kuona hii fursa na kuamua kuingiza nguvu kuwasupport watu wa sanaa na utamaduni. Na tunawashukuru pia serikali kwa kuweza kuunda huu mfuko ambao utawasaidia watu wa sanaa na utamaduni kujua ni namna gani wanaweza kupata support za kibenki kwa kupata fedha, lakini kupata pia elimu za namna ya kuziendesha biashara zao kwa faida, lakini pia kupata mikopo ambayo itawasaidia kupush biashara zao vizuri. Na sisi kama benki pia tunashukuru kwa nafasi ambayo tumepewa kuja kwenye viwanja hivi vya Bunge kwa hizi siku mbili, leo na kesho tarehe 6, ili tuweze kuleta bidhaa tulizonazo na tuweze kukutana na hawa watu wa sanaa na utamaduni na kuwaeleza ni kwa namna gani wanaweza kufaidika na huduma nzuri ambayo serikali inayo ikishirikiana na benki ya NBC. Tunaendelea kuahidi kushirikiana na serikali katika kufanya kazi zote ambazo inazifanya katika sekta ya uchumi, ikiwemo sekta ya usanii na sanaa na utamaduni, ili tuweze kufikisha kuendelea kupush gurudumu la uchumi wetu mbele. Asante.
Naam, kwa jina naitwa Maximilian Matthew Bushoke, ndio mkurugenzi wa bendi yetu hii ya Bushoke Music, ambapo napiga na wanangu na wanamuziki wote ni kama wanangu kwa sababu ni wadogo kwangu mimi. Shukurani ambazo nataka kuzitoa za dhati kwanza ziende kwenye mfuko wa sanaa na utamaduni pamoja na NBC kwa kutuwezesha. Manake wametuwezesha kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ukichukulia kipato cha wanamuziki katika nchi hii si kizuri sana, lakini wamediriki kutukopesha pesa ambazo kwa kweli zimetuimarisha. Tumenunua baadhi ya vifaa na kwa kweli ni jambo la kumshukuru hata rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, na pia kumshukuru waziri wetu Pindi Chana na naibu wake Hamisi Mwinjuma. Na tunawashukuru hata watendaji wakuu wa mfuko huu wa sanaa. Baadhi wengi siwafahamu majina, nafahamu Mfaume, Getrudi, lakini nao pia wametuelimisha na tumeelimika. Tunajua kwamba huu mfuko sio mfuko wa kuisha leo wala kesho, unatokana na jinsi tutakavyolipa. Wao wako tayari kutuendeleza, na hii ni kwa kweli imetuondolea changamoto nyingi, kwa sababu ukiangalia wanamuziki au wasanii ni kama walikuwa wamesahaulika, lakini kuanzishwa kwa huu mfuko umeleta baraka nyingi na umeleta tija katika shughuli yetu ya muziki. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaendelea kushukuru na tutaendelea kushukuru.
Jina langu naitwa Oscar, ni mwanzilishi wa taasisi ya Consumers Training Institute au taasisi ya mafunzo ya mziki ambayo tunajihusisha na kufundisha vifaa vya muziki kama vile gitaa, kinanda, drums, filimbi, violin kwa ajili ya watoto wadogo kuanzia miaka 4 na kuendelea. Sisi tunapatikana kwenye mikoa tofauti kama Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro pamoja na Dodoma. Na leo hii tupo hapa kwenye viwanja vya Bunge kwa ajili ya kutangaza kazi zetu kwa waheshimiwa wabunge, na wengi wameweza kufurahia pia huduma ambazo tunazifanya. Na lengo kubwa pia sisi tuko ndani ya BASATA, lakini pia tumenufaika kwenye mfuko huu ambao ulianzishwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan wa kunufaisha watu wanaojihusisha na sanaa. Kwa tulikuja na wazo letu pia kama la ubunifu ambalo pia tumeweza kunufaika kwa kuja na kufanya haya mafunzo ambayo ni ya kumfuata mwanafunzi kule alipo, hasa kwenye kwenda mashuleni kufundishia. So tunaita idea ya kuwa na music bike ambayo ni mobile training. So hii music bike ambayo tumeweza kunufaika ni baskeli ambazo zinatumia charge za umeme ambazo zimetusaidia kwa kiasi kikubwa gharama za uendeshaji kushuka kwa kiasi kikubwa sana. Awali tulikuwa tunafanya huduma hii kwa kutumia music bus ambayo ni basi lilokuwa linajiendesha kufika mashuleni na kuweza kutoa hizi service ambayo ilikuwa hatukuweza kwa kweli kuifurahia kwa sababu gharama zake zilikuwa ni kubwa, wanafunzi walikuwa wanachajiwa kwa gharama kubwa, lakini pia na sisi pia kwenye issue ya maintenance pamoja na gharama za mafuta, tunavyojua saizi mafuta bei zake ziko juu, kwa hiyo ikawa ni changamoto. Lakini vile vile hata mwalimu akiambiwa aende pia kwenye shule kufundisha ilikuwa inatumia muda mrefu sana kwa sababu ya foleni.
So tukaja na idea hii au wazo hili la kusema kwamba ni njia nzuri rahisi ni ipi? Tukaja na njia hii ya kutumia baskeli za umeme kwa sababu kwanza ni rahisi kuiendesha, muda wote unaweza kufika on time kwa wakati sahihi, lakini pia haizitumii mafuta. Kwa ile tu kuokoa mafuta na kuweza kuchaji kwenye umeme ambao inatumia unit 3 tu, unaweza kutembelea kilomita nyingi sana, ni almost umetumia shilingi 1200. So gharama zake zimekuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo sisi walimu wetu wanakuwa wanatumia zile music bike kupakia vifaa kama vinanda, guitars, filimbi pamoja na violin, ukelele kwenda kwenye mashule, na tunatoa gharama ambazo ni nafuu sana. Kwa hiyo kutokana na mfuko tumeweza kufanya mpaka gharama zetu zinafika kwenye shule za kata. Sio tu shule zile ambazo zilikuwa ni za tunazozijua kwamba ni shule zenye gharama kubwa ndo ambazo wanaweza watoto wakazimudu, lakini hata hizi ndogo walimu wetu wanaweza kufika na kuweza kuwanufaisha wale watoto wadogo. Kama tunavyojua mafunzo ya mziki sio kwamba kulikuwa na dhana potofu ya kuona kwamba yanapotosha, yanafanya watu wanakuwa ni watu ambao hawajielewi. Hili sio kweli. Ni kitu ambacho kinawanufaisha watoto hasa kwenye kufikiri kwao, kwa sababu tunafundisha mafunzo ambayo yanawafanya wanasoma nota na mambo kama hayo. Kwa hiyo inawafundisha hata kuwa na discipline. Kwa hiyo kwa yote hiyo tunapenda kuishukuru sana serikali, na tunachopenda pia kuiomba ni kwamba iendelee kuwa support vijana kama sisi ambao tumeweza kunufaika, wenzetu pia ambao watakuwa na wazo ubunifu mbalimbali waweze pia kunufaika, ili nchi yetu izidi kukuza pato lake, lakini pia na ajira kwa wingi iweze kuendesha kila mahali. Sisi kama tukiendelea namna hii tunaweza pia tukazidi kufranchise tukafika kwenye sehemu mbalimbali mikoa mingi zaidi kutokana na wazo hili la Music Bike tulilokuja nalo. Kwa hiyo asante sana Mama Samia Suluhu Hassan, asante waziri wetu Pindi pamoja na mfuko kwa ujumla, tunasema asanteni sana. Shukrani.